Sasa nikaamua sasa nipeleke malalamiko kwenye uongozi, kwa sababu hiyo sina kiwanja hata kimoja.
Mimi nilikuwa sipo, wakanipigia simu hivi, njoo. Nilipoenda nikawakuta mishanza na kufanya nini na kuandika mkataba. Wakaambia saini na saini kwa lipi? Saini tu. Huyo mke wa mzee ni maarufu sana yeye, saini. Nikasaini, nikawaambia sasa nyinyi hapa mmeandika nani mkataba, hata kiongozi hayupo, mwenyekiti hayupo, hata balozi hayupo, hata watoto haupo. Sasa tutaandikaje, tutasainije? Sasa wakasemaje? Huyo mzee hana tatizo, hata sisi hatuna tatizo, tusaini tu. Wakasaini watu wawili hivyo, na sisi tukasaini. Kwa vile hata mimi sielewi hata kusoma mambo yoyote aliyoandika, nikasaini kama mtu kipofu.
Meneja wa kampuni alipokuja akatueleza kwa mdomo, akasema kwamba ardhi yenu mkiipima eka moja sasa hivi mnauza shilingi ngapi? Tunauza milioni 3, milioni 4. Lakini mkiipima itakuwa milioni 27 kwa sababu itatoka viwanja vine na vile vile kila kiwanja mtauza milioni 7. Na maana kwa eka moja yenu ile mtakuwa na thamani ya milioni 28. Sasa mnatupa kimoja sie kama kampuni, mmebakiwa na vitatu. Vile vitatu kiviuza ina maana ya milioni 21. Ndio tukaingia mkataba hapo, tukaona kwamba kumbe ardhi itakuwa imepanda thamani pale.
Kama swala la watu, mtu anasema hajapewa viwanja katika eneo lake, inatokana kwa sababu shamba haliwezi kuwa limekaa square. Kuna sehemu nyingine zinatolewa kama sehemu za barabara, sehemu maeneo ya wazi, kuna maeneo ya shule ambayo hizo zinakuwa ni mali ya umma. Kwa hiyo hapo kama mtu alikuwa na eneo lake inabidi ahamishwe asogezwe kwenye sehemu nyingine.
Tulipokea malalamiko ofisi yangu kupitia yule mzee Malosha ambaye ana miaka 95 pale, nimemwona pale nyumbani. Akisema kwamba alikubaliana na hii kampuni ya Ardhi Plan kwamba wapime maeneo haya alafu watagawana asilimia. Sasa analalamikia zile asilimia alizopewa sio maeneo aliyopewa kwanza sio. Kwa sababu gani? Kwanza maeneo aliyopewa hayapo kwenye shamba lake. Kwa hiyo hicho ndicho alichokuwa anakilalamikia. Lakini makubaliano mengine anasema walikubaliana atajengewa nyumba, nayo haijawa kwa viwango vile ambavyo wamekubaliana. Kwa hiyo tumekuja kujionea mgogoro huo, ni kweli upo, na tumewaelekeza ndani ya siku 14 hii kampuni ya Ardhi Plan wakishirikiana na afisa ardhi wa kwetu wafanye kila watakalolifanya, wamalize huu mgogoro. Kama kuna ardhi hapa hapa ndani ya namna ya kufidiana, basi wafidiane kwa maandishi, ili wale wazee kwanza hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo hao watu tunatakiwa kwenda nao kwa namna walivyo, tuwasaidie. Sasa tutumie loophole kwamba pale anapoonekana hajui kusoma wala kuandika, basi ukamfunika funika. Sasa ndio anakuja kuibuka, yanaleta tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo naamini ndani ya siku 14 tena tutarudi hapa, tumeshawapa maelekezo. Kama hautakuwa umesovika, basi siku hiyo sangalia namna nyingine ya kuchukua hatua gani.